Habari za mchana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya tunachambua huko, tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo utasikia kwamba misaada ya kibinadamu inapungua kule Gaza, na anasema naibu msemaji wa UN. Mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa shughuli zimesimama katika uokoaji kule Brazili, huku mvua kubwa zikiendelea kunyesha. Taarifa hiyo utaisikia hapa, na pia tunaambiwa kule nchini Nigeria tunaambiwa kwamba hukumu ya Mnigeria ambaye aliamini kuwa hakuna Mungu imepunguzwa. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa mpenzi mtazamaji. Na Biden ametoa amri ya kuzuia kampuni ya madini kumiliki ardhi huko Wyoming. Taarifa hiyo pia utaisikiliza hapa mpenzi mtazamaji. Cha kufanya wewe ambatana na mimi uweze kujua nilichokuandalia mchana huu hapa. Kumbuka matangazo haya hapa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Tuanze uchambuzi wetu huu hapa, tunaanzia katika hii taarifa ambapo tunaambiwa kwamba wanasema kwa nini Marekani imeamua kusitisha usafirishaji wa baadhi ya shehena za silaha kwenda nchini Israel. Wanasema huku Marekani hivi karibuni iliamua kusitisha usafirishaji wa baadhi ya shehena kwa Israeli, vita huko Gaza sasa vimekuwa ni sehemu ya mjadala mkali sana kuhusu kampeni ya rais wa Marekani. Donald Trump amejiunga nao wa Republican wengine katika kumkosoa hasimu wake wa kisiasa Rais Joe Biden kwa msimamo wa Biden kwa masuala hayo. Pia wanakuambia kwamba ilikuwa ni siku ya Jumapili ya majonzi nchini Israeli wakati ikiadhimisha siku ya kumbukumbu kwa wanajeshi waliofariki na kuathirika pamoja na vitisho. Upande mwingine wa mpaka wa Palestina, wasiokuwa na makazi walitekeleza amri iliyotolewa ya kuondoka kabla ya mpango wa Israeli wa kupanua operesheni zake za kijeshi dhidi ya Hamas huko Rafah katika mji wa kusini mwa Gaza. Kinachotokea katika upande mwingine wa dunia pia anakuambia kinasikika kwa nguvu sana kwenye kampeni hapa Marekani. Mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump amezungumzia vita vya Israeli pamoja na Hamas wakati alipohutubia umati wa takribani wafuasi wake 100,000 siku ya Jumamosi huko Wilhoit, New Jersey. Donald Trump, mgombea wa urais katika chama hicho, amesema kwamba huenda kusingekuwa na vita huko Gaza na sisi White House, wakati nilipokuwa rais tulikuwa na amani Mashariki ya Kati kuliko hapo kabla. Trump pamoja na kundi chake wengine wamekashifu vikali uamuzi wa karibu na utawala wa Biden wa kusitisha upelekaji wa shehena za mabomu huko Israel. Senator Lindsey Graham, Mrepublican huyo, amesema kwamba wakati tulipokabiliwa na uharibifu kwa taifa baada ya Pearl, mapigano ya Wajerumani pamoja na Wajapani, tuliamua kumaliza vita kwa kuipiga bomu ya Hiroshima na Nagasaki na kutumia silaha za nyuklia. Huo ulikuwa ni uamuzi sahihi. Wape Israeli mabomu yanayohitaji kumaliza vita ambavyo hawawezi kumudu kushindwa na kufanya kazi ya kupunguza maafa. Lakini hata baadhi ya shehena za silaha zimesimamishwa. Ripoti ya karibu ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Bunge ilishindwa kuhitimisha kwamba Israeli imekiuka sheria za Marekani na za kimataifa wakati walipotumia msaada wa kijeshi wakati wa vita dhidi ya Hamas. Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken aliulizwa kwenye kituo cha televisheni cha NBC, anasema kama Marekani inakwepa kuwajibishwa katika washirika wake. Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje, alielezea kwamba hapana, tutaitendea Israeli kama moja ya washirika wetu na marafiki wa karibu kama tutakavyoitetea nchi nyingine yoyote, na tunapofikia hitimisho la uhakika sisi, ingawaje litakuwa ni gumu sana, litakuwa ni wakati wa vita. Naye Seneta Brine anayejitegemea na mpenda maendeleo ambaye anaelemea upinzani wa Democratic wa vitendo vya Israeli katika vita, amekiambia kituo cha television cha NBC kwamba kwa maoni yake Israeli isipatiwe hata senti moja ya msaada wa kijeshi kutoka Marekani. Seneta huyo amesema kwamba Wapalestina 35,000 wamefariki na 77,000 wamejeruhiwa. Theluthi mbili kati hao ni wanawake na watoto.
Hiyo ni njia ya kuendesha vita katika jamii inayostaarabika kwa kiwango ambacho vita hivyo ni vya kistaarabu. Ilitarajiwa kwamba Joe Biden ambaye hadi hivi sasa ameweza kuweka uwiano kati ya juhudi zake ya kuchaguliwa kwake tena na majukumu yake rasmi kama rais, atakabiliwa na changamoto mpya wiki hii kutoka kwa Republican katika bunge juu ya kusitisha baadhi ya misaada ya kijeshi kwa Israel. Donald Trump wakati huo huo atarejea mahakamani siku ya Jumatatu wiki ijayo na kukabiliana na mfanyakazi wake wa zamani Michael Cohen, wakati Cohen atakapotoa ushahidi katika kesi inayomkabili Trump huko New York ya kulipa pesa ili kuficha mahusiano yake. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Rais Joe Biden ametoa amri ya kuzuia kampuni ya madini kumiliki ardhi huko Wyoming. Wanasema pia ililazimika kuondolewa kwa vifaa vinavyomilikiwa na kampuni hiyo ambayo sehemu inamilikiwa na serikali ya China. Joe Biden siku ya Jumatatu alitoa amri ya kuzuia kampuni ya madini ya China inayoungwa mkono na China kumiliki ardhi katika eneo la kituo cha nyuklia huko Wyoming. Wanasema amri hiyo imelazimika mgawanyiko wa mali inayoendeshwa kama ni kituo cha madini karibu na kambi ya jeshi la anga. Pia inalazimisha kuondolewa kwa vifaa fulani vinavyomilikiwa na kampuni hiyo ambayo kwa sehemu inamilikiwa na serikali ya China. Wanasema hayo yanajiri wakati Marekani ikitarajiwa siku ya Jumanne leo kutoa ushuru mkubwa kwa magari ya umeme, vifaa vya nishati ya juu na vifaa vya matibabu vilivyoagizwa kutoka China, kulingana na maafisa wa Marekani na mtu mwingine anayefahamu mpango huo. Amri hiyo ya mgawanyiko imetolewa kwa ushirikiano wa kamati ya Marekani ya uwekezaji wa nje nchini Marekani. Haifahamiki sana, lakini ina nguvu iliyopewa jukumu la kuchunguza mikataba ya kampuni inayoitia wasiwasi usalama wa kimataifa, ambapo ina nguvu ya kuilazimisha kampuni hiyo kufanya mabadiliko. Tukitoka katika taarifa hizo huko nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, turudi moja kwa moja katika taarifa hii. Tunaambiwa kwamba misaada ya kibinadamu inapungua Gaza, amesema naibu msemaji wa UN. Wanasema bado hakuna usafirishaji wa bidhaa za kibinadamu zinazopitia kwenye kivuko cha Rafah ambacho kimefungwa, amesema. Misaada ya kibinadamu inapungua Gaza wakati vivuko viwili vikuu karibu na Rafah kusini mwa Gaza City bado vimefungwa siku ya Jumatatu, na wafanyakazi wa misaada walitaabika kusambaza vifaa vichache pamoja na chakula kwa maelfu ya Wapalestina walioachwa bila makazi. Naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema wakati wa mkutano na waandishi wa habari hapo siku ya jana Jumatatu kwamba usambazaji wa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo umesitishwa. Bado hakuna usafirishaji wa bidhaa za kibinadamu zinazopitia kwenye kivuko cha Rafah ambacho kimefungwa, alisema, na bado kuna ukosefu wa usalama na unaofaa kwa njia ya Karim. Anasema tunajaribu kupata vitu ikiwamo kupitia kivuko cha Erez, lakini kiasi cha vitu vinavyosafirishwa imekuwa ni kidogo sana katika siku za hivi karibuni. Aliongeza, katika hatua hiyo tutatoa mgao wa mafuta, tumepungukiwa sana mafuta. Mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa shughuli zimesimama Brazil huko baada ya mvua ikiendelea kunyesha. Shughuli za kawaida zimesimama katika maeneo ya kusini mwa Brazil kutokana na mvua kubwa iliyosababisha vifo vya watu 147. Zaidi ya watu milioni 2 wameathirika na mafuriko katika jimbo la Grande do Sul, ambapo mji wa sehemu ya mji mkuu wa jimbo hilo imeathirika na maji takriban wiki 2 sasa. Zaidi ya watu 600,000 wamepoteza makao kutokana na mafuriko pamoja na maporomoko ya udongo, huku timu ya uokoaji ikitafuta watu 127 walioripotia kupotea. Rais wa Brazil Silva amekiri kuwa mamlaka nchini humo haikuwa imejitayarisha kwa janga kubwa kama hilo. Mvua hiyo iliyosababisha mafuriko ni dhoruba ya hivi karibuni kuikumba Brazil baada ya nchi hiyo kukumbwa pia na moto wa misitu pamoja na wimbi la joto, huku wataalamu wakifunganisha matukio hayo na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Matangazo haya tunachambua huko na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara la Afrika na tunakwenda mpaka Nigeria, pale ambapo tunaambiwa hukumu ya kukufuru dhidi ya Nigeria aliyeamini kuna Mungu nakwambia imepunguzwa. Anakwambia Mubarak Bala, Mnigeria aliyeamini kuwa kuna Mungu ambaye alihukumiwa Kifungo cha miaka 24 jela kwa makosa yanayohusiana na kukufuru mwaka 2022 amepunguziwa kifungo hicho hadi miaka 5 baada ya kukata rufaa. Kulingana na wakili wa Bala James Ibori, anasema jopo la majaji yanakwambia watatu katika jimbo la Kano liliamua kwamba hukumu ya awali ilikuwa kali zaidi na kinyume na kifungu cha sheria. Haijulikani ni lini Bala ambaye amekuwa gerezani kwa miaka 4 huenda akaachiliwa. Kesi yake ilizuia hasira ya kimataifa alipokamatwa mwaka wa 2020. Kundi la Waislamu lilikuwa limewasilisha ombi kwa mamlaka ikimtuhumu Bala kwa kuchapisha ujumbe wa kukashifu Uislamu kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye alikiri kwamba mashtaka yote 18 na akahukumiwa kifungo cha miaka 24 jela na mahakama kuu katika jimbo la Kano kaskazini mwa Nigeria lenye Waislamu wengi. Kumekuwa na miito kadhaa ya kushindikiza kuachiliwa kwa Bala na kuzuiliwa kwake kumezua hofu kuhusu uhuru wa kujieleza nchini Nigeria. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa mkuu wa jimbo amesema bado hajakata tamaa kabisa ya kuwapata manusura wa jengo lililoporomoka Afrika Kusini. Mkuu wa jimbo la West Cape nchini Afrika Kusini amesema kwamba hatakata tamaa ya kuwapata manusura zaidi kutoka kwenye vifusi vya jengo la ghorofa 5 lililoporomoka katika mji wa Georgia siku 8 zilizopita. Alan Winde amesema shughuli za uokoaji zinaendelea safu baada ya safu ili kuhakikisha usalama wa mtu yeyote ambaye bado amenaswa akiwa hai. Takribani watu 20 bado hawajulikani walipo, ingawa Bwana Winde amesema kuwepo kwa wakandarasi kwenye eneo la tukio kunamaanisha kuwa bado hana uhakika kuhusu idadi hiyo. Watu 32 sasa hawajulikani wamekufa ama la. Anasema hakuna mtu aliyeokolewa tangu siku ya Jumamosi, ingawa Bwana Winde amesema uzoefu wa zamani kutokana na tetemeko la ardhi ilionyesha kwamba watu wanaweza kuishi chini ya vifusi kwa muda mrefu zaidi.